Hi, mko aje? I hope mko salama. Lamu pia iko safi, kila kitu iko safi Lamu, na mimi siko fine anyway, nimechoka. Juzi hapa watu walipigwa marisasi huko, tukasema sasa wacha tukuje huku Lamu kidogo tupumzike, fika ile masaa makazi ya usiku tena tupambane na magaidi. Oh, my good fans, my good friends, things are not okay. Baba Kafue sijui anataka nini kwa Senior Dave. I don't know what they need from Senior Dave. Sincerely speaking, I don't know what they need from Senior Dave. Na Senior Dave kwa saa hii usikuwe umekosa security. These people, they really need you. Wanakutaka ile hata hawa wacha kuache tu na wewe. Let's just give them their money, then they leave you alone. Jana mimi nilishangaa. Omera bwana, asante ya punda ni mateke. Na tena aliyesema nyani aone kundule ni alisema maana mzuri kabisa. Na the main point, asante ya punda ni mateke. Nikikumbuka venye Senior Dave ameng'ang'ana na Baba Kafue hadi ilifika mahali sasa anaenda kujirusa kwa ghorofa, but I can't blame him kwa sababu I know very well that hiyo ni nguvu ya shetani iko ndani yake. I would like also to ask, I'm asking myself, kwani huyu jamaa Gege anatumia dawa gani? Unajua unaweza ua mtu, unamuua kwa makosa sio yake. Unaua mtu kwa makosa sio yake. Lazima tuangalie makosa inatoka wapi. Sasa tuseme umekuja na kichwa ambayo ukaua Champe ama umeua Elvis mpiga risasi. Na nyinyi yote tumejua tu who is this Ngege ukianguka kwa mkono yake. Hata tuseme wewe mwenyewe hata ukianguka kwa mkono ya huyu, unajua atakuweka tu kama hao. And the most dangerous part of it, unaweza ua mtu na umemuua kwa kosa sio lake. Sasa hii unaona nani pia yuko huko, this guy Dante pia ako huko. Tuseme tu kweli. So Baba Kafue ameingia ugaidi akiwa old old mzee, atasaidia nini? Yeye pia ataenda kukidnap watu ama shida ni nini sasa hapa? Hata amefika mahali ana warn Senior Dave, Senior Dave amemtunza pale amekuwa kwa studio yake. Lakini I can't blame those people. I only blame ile dawa wametumia na nani amewapea. I only blame that. Na nikisema I blame these people ni kama nitakuwa I'm a fool. I'll be a fool if I blame Champe, Njagi, Baba Kafue, Elvis, Ses. Nitakuwa mimi ndio mwenda wazimu kwa sababu wakati wameingia hapo hawako wanajua wataingia, walikuwa kidnapped. So wakienda wakaenda kule wakadungwa sindano, wamekuwa gaidi. Wamepewa dawa, wamekuwa gaidi. Sasa if you start blaming these people, tutakuwa tuna hatujui. Unajua wengine wataanza kunitusi hapa. Kwani una support gaidi? Niambie tu mahali nimewasupport. Nimesema tu I can't blame these people. I only blame who gave them medicine na medicine ambayo wametumia. Manake siwezi amini kama huyu ni Baba Kafue. Siwezi amini kama Njagi ni mwenda wazimu. Inamaanisha huyu jamaa is a witchcraft na this guy is a Illuminati person. This guy is very dangerous. Ako na ni uganga, amechukua uganga ameongeza na ugaidi. Now is too much powerful. Na hiyo dawa ya kudunga, alafu unakuwa zombie, unakuwa kama zombie. Wewe kitu kumeambiwa unafanya. Juzi nilishangaa kama Baba Kafue na baba mkono yake juu hivi ati ninja, anakaa kama anasema sema yeye ni ninja. So these people wote, hata yule kijana vijana yule alikuwa anataka kubaka yule mama pale. Mmoja najua alisafirishwa Zayuni, kabaki moja. Uliona hata behaviors ya yule kijana.
Asipodunga dawa anatetemeka. Sasa hii ni kitu ambayo wanadunga hao vijana kubadilisha akili yao, cocaine, dawa, yani dawa mbaya mbaya. So I think for all of us to be in safe side, this guy na own hata hizo kutoka toka kufungulia mlango sijui kuwepa na gari haikuwa, hakuna kitu ingine hapo, ilikuwa ya uchawi, sio maombi. Ilikuwa uchawi, ilikuwa uchawi. Wacha nikueleze ilikuwa nini uchawi. Inamaanisha huyu jamaa ukiingia kwa mkono yake sio rahisi kukuacha. It's either ukufe ama ujoin. Kama wewe ni msichana unawekwa kama sex worker sasa. Watu wanaume wanalala na wewe, wengine wanakulipa, wengine hawakulipi. Na ukilipa unachukua pesa yote. So genge, mimi nakuombea tu urudi kwa Mungu. Manake utakufa vibaya wewe, utakufa vibaya ndugu. Acha tu hizi mambo. Na to make it worse bro. Achana Senior Dave kabisa. Kama kuna pesa unataka kwake, I'm ready to refund some. Na Mr. I don't want to talk much about Baba Kafue because hayo yote ajui anasema nini, ajui anafanya nini, amedungwa dawa, afanya anasema vitu vyake. So we should not blame them. Let's blame their decision and the person who unajua watu wanakwambia, I don't know kitu huyu jamaa anafanyia wa vijana ni dawa gani ya kuchanganya akili hivi. My fans, tuombe Mungu na tuombe Mungu sana. Najua wengine wanatamani hawa Champee na Elvis wakipatikana tu bunduki. Hiyo itakuwa suluhisho. Suluhisho ni Gege atoke. Akitoka mambo atakuwa rahisi na Senior Dave atakuwa na amani. Otherwise, let's go to the next episode for more explanation about this.